Ni kitu gani umekiona katika safari ya matumizi ya dawa na unaweza ukanihadisia namna ulivyotumia dawa?
Matumizi ya dawa natumia saa 12 kamili nakunywa maji lita 1. Saa 1 kamili nakunywa chamenti.
Saa ngapi?
Saa 1 kamili asubuhi. Saa 2 kamili nakunywa uji wenye A49. Saa 3 kamili nakunywa kirutubisho. Saa 9 alasiri nakunywa kirutubisho. Saa 12 jioni nakunywa maji lita 1. Saa 2 usiku nakunywa uji wenye A49. Saa 3 kamili nakunywa kirutubisho. Ndiyo.
Mwili wako unausikiaje?
Kwa sasa nasikia nina mabadiliko makubwa sana, kwa sababu mwanzo nilikuwa nina maumivu makali humu kwenye koo. Sasa hivi yapo, ila sio kama, kwa sababu hata kumeza, yani ilikuwa inafika tu siku nyingine naamka hata ile kumeza maji inakuwa changamoto. Lakini sasa hivi nina uafadhali mkubwa sana, japokuwa bado yale maumivu najua hayawezi kuisha kwa haraka. Alafu na humu kwenye koo, yani nikiachama hivi nilikuwa na mauvimbe kwa la upande huku limeanza yani tuseme limeisha, japokuwa bado inaonyesha alama huku ndo bado kidogo inaonekana. Ehe. Na kwenye swala la yani kuna kitu nasikia kama kimebadilika, yani kama kwanza usingizi, nakuwa napata sana usingizi, alafu mwili nasikia una nguvu, japokuwa sijawahi kutumia hizo dawa za hospitali, lakini sijui zina affect vipi, ila kwa upande wangu nasikia mwili wangu una nguvu tofauti na nilivyokuwa kabla ya kutumia dawa.
Okay.
Yaani mauvimbe yalikuwa yananisumbua sana, hata hii hapa ilikuwa ni kubwa, sasa hivi inaenda inapungua.
Tezi la bakteria.
Imeenda sasa hivi, japokuwa ipo ile inapungua.
Hello. Naam. Nakusikia? Ngoja nikutumie namba wapigie wakuelekeze. Na ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Mimi nimejigundua mwaka 2020.
Ah, ndo unashtuka. Sababu ya kufanya ujigundue nini?
Kwa sababu ilikuwa ni kawaida yangu, nikikaa baada ya muda naenda kupima. Sasa pale vile kuna rafiki yangu tulikuwa tunaishi naye, nahisi yeye ndo amenipa hiyo shida. Ni rafiki yangu wa kike.
Wa kike anakupaje shida jamani?
Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kushare vitu na mimi.
Kushare?
Kwa sababu ya kushare vitu.
Kama nini?
Yaani saa ingine labda naweza nikawa labda nimevaa nguo labda na eleni, akaniambia hiyo haikufai, hiyo haijaendana, haujamechi. Akatoa yake akanivisha mimi. Akasema hii ndio inaendana na nguo uliovaa wewe. Yaani vitu vingi vingi tulikuwa tunashare. Na alikuwa anapenda sana kunitoa hizi chunusi. Alikuwa anapenda sana kunitoa. Mimi sikuwa najua kama ana hiyo shida.
Sasa siku moja aliniaga anaenda hospitali.
Mm.
Nikamwambia unaumwa? Akasema siumwi, naenda kutoa kitanzi.
Mm.
Nikamwambia sawa. Sasa kuna mtu akaja pale anamuulizia, nikamwambia ameniaga anaenda hospitali.
Mm.
Akasema ameenda hospitali anaumwa. Nikamwambia ameniambia anaenda kutoa kitanzi. Akacheka akasema kweli kitanzi. Nikamwambia kwani vipi? Mbona unasema hivyo? Si unajua sisi ni wanawake, huwezi jua mtu anatumia njia gani ya uzazi.
Mm.
Akacheka akasema kwa hiyo unaishi na mtu ndani hujui ana shida gani? Nikamwambia sasa mimi nitajuaje, mimi daktari nijue au mimi mama yake?
Mm.
Akasema mwenzio yule ni mgonjwa anafuataga dawa. Na hivyo unavyoona nimepishana naye huko.
Mm.
Nikaambia wewe ulifuata nini kama na wewe hauko muhusika wa hivyo vitu? Akasema aka, mimi nimemuona tu anaenda kule.
Mm.
Nikamwambia kwa sababu kama huwa hamkutani huwezi kujua kama mtu ana hiyo shida, bila shaka waga mnakutana.
Mhm.
Akacheka akasema wewe bado mjinga sana. Sasa akaniambia wewe mchunguze rafiki yako utakuja uniamini siku moja.
Mm.
Tumekaa kweli, siku moja akawa ametoka. Kufungua begi lake nikakutana na vikopo viwili.
Mm.
Nikafungua sasa, nikaona siku moja tumekaa akawa ametoka, sijui ndo amesahau dawa. Akaniambia kuna mkoba, kwenye mkoba wangu kuna kimkoba chenzie kidogo, chukua umpatie bodaboda. Nikaambia kina nini, wewe chukua tu umpe. Nikafungua nikakuta vile vile vikopo.
Mm.
Nikamuuliza kwani ulikuwa umesahau hela? Eh, nilikuwa nimesahau kuna hela, nilikuwa kuna issue nafuatilia, sasa nilikuwa nimesahau hela.
Mm.
Nikasema aha, kwa hiyo kumbe huyu ni mgonjwa afu lakini ananificha.
Mm.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Mwisho wa siku na mimi nimekaa,
Mm.
ndo kuna kitu nilikuwa nafuatilia, ndo kusema maana mpaka ucheki afya. Kwenda kucheki afya nikakuta ndo kama hivyo.
Mhm. Kwa hiyo imani.
Na yeye akawa tayari ameshaondoka pale, kashaondoka amerudi sijui nyumbani kwao.
Mm.
Alikuwa mtu wa Tabora.
Mhm. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Kwenye group kweli sijai kumaki vizuri, sina uhakika, ila nahisi ni sio O.
Una uhakika? Mm. Si bora usiseme, maana una uhakika. Ukisema unahisi nayo inakuwa sio vizuri.
Ya, sina uhakika kusema ukweli.
Mm. Ukifanya tathmini yako kwa mwezi mmoja, unahisi umepata mafanikio kwa asilimia ngapi au umepata mafanikio kwa asilimia ngapi? Ukijitizama ulivyokuwa na changamoto na hatimaye mpaka sasa kwa mwezi.
Niseme labda nimepata asilimia 75, kwa sababu kama 75, kwa sababu kuna vitu vingi sana vimepungua kwenye mwili wangu, yani changamoto zimepungua, nafuu imeongezeka.
Mm? Mm, okay. Mm. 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 Changamoto imepungua, nafuu imeongezeka.
Ndio,
Okay.
kwa sababu hata mwili ulikuwa yani unafika kipindi unanywea wenyewe bila sababu. Huumwi,
Lakini unapungua.
yani unapungua tu, sijajua, yani unajikuta tu unapungua bila sababu, yani leo uko hivi, kesho uko hivi.
Au mawazo ya maisha na changamoto za maisha. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi huwezi amini, ndani ya wiki moja nilianza kutumia dawa.
Mm. Mm. Mm.
Unavyoniona nimekuwa hivi hivi, wewe nadhani siku uliniona nilivyokuwa.
Mm.
Kwa hiyo na mabadiliko makubwa sana.
Okay. Mhm.